Mimi siwezi nikakubali kupoa kwa huyu. Sawa, mimi nikubali kupoa kwa huyu, anaendeshwa na nani? Na mtu mmoja, timu inaendeshwa na mtu mmoja, ni timu hii.
Yaani ukiamini kwamba nikwambie hawa akili zao ndogo pamoja na uongozi wao. Engineer ndo scout.
Tenda afisa
Mbona kitu chako kigumu? Yule ni mtendaji.
so scout.
Si ndio? Yule mtendaji.
Sasa kazi ya scout anaifanyia kama nani?
Umeona?
Bwana mfuatiliaji wa Top Level Tz, nimekutana na mashabiki wawili wa Simba na Yanga. Kikubwa ambacho kinazungumziwa sasa hivi ni usajili ambao umefanywa na timu zote mbili, yani Simba na Yanga, watani wa jadi. Kila mmoja anazungumzia usajili wa mwenzie. Wapo ambao wanaamini kwamba Yanga wamefanya moja kati ya usajili mzuri sana, lakini pia wapo ambao wanaamini kwamba Simba amefanya usajili mzuri sana. Ninao mashabiki wa Yanga kwa upande wao wanazungumziaje usajili wa pande zote mbili, kila mmoja akizungumzia upande wake na pia kwa upande wa mwenzie. Inakuwaje?
Fresh bro.
Kama kawaida, watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Top Level Tz wangependa kufahamu tunaongea na nani hapa?
Kama kawaida. Unaongea na bwana Rogers, Roger Mo.
Roger Mo, shabiki wa Simba.
Yeah. Shabiki wa Simba lia lia.
Usajili ambao umefanyika sasa hivi hasa hasa kwa vilabu hivi vikubwa viwili, watu ambao wanakaa sehemu moja Kariakoo, unaweza ukaizungumziaje kwa upande wa Simba kwanza, alafu pia twende kwa upande wa mtani wako?
Mimi kabla ligi haijaanza ishaanza kunenepa. Hata kitambi kishaanza kutoka bro.
Kwa nini?
Kwa sababu tumefanya usajili ambao unahitajika. Tumefanya maboresho. Kama usajili watakuwa wamefanya wenzangu. Mimi nimefanya maboresho. Usajili nilishafanya miaka miwili nyuma. Mimi nimeboresha kikosi. Yaani nimefanya kikosi kiwe bora zaidi. Usajili kafanya ndugu yangu, sijafanya mimi. Mimi nimefanya maboresho. Na mwaka huu wasiingize timu. Timu wasiingize.
Maboresho sehemu zipi hasa? Kwa sababu tunaona mpaka sasa hivi wachezaji ambao wameondoka ni wawili, lakini wameingia wachezaji wengi.
Mimi msimu uliopita nilikuwa na mapungufu katika idara ya ulinzi, kiungo ya kati. Umeona eh? Ulinzi na kiungo nimeleta beki. Nimeleta beki katili. Beki hatari. Anakaba, yani anakaba mpaka anaua yule beki, yule Mkongo. Alafu nikafanya maboresho katika wachezaji walioondoka. Chama na Luis Miquissone. Umeona? Kwa hiyo nimeleta watu ambao ni watu kweli kweli, yani mwaka huu sina wasiwasi kabisa. Yani sina, katika usajili wangu mimi sina wasiwasi kabisa katika maboresho yangu ya kikosi. Yani mtani naombea labda asiingize timu tu mwaka huu. Mwaka huu asiingize timu.
Katika kikosi ambacho kinaonekana cha Simba cha msimu ulioisha kilifanya vitu vingi vikubwa ambavyo viliweza kuwafanikisha mpaka kuingia katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa Afrika, lakini pia kuchukua ligi kuu kwa mara 4 mfululizo. Unahisi kikosi cha mwaka huu ambacho kimeongezeka na wachezaji wengine kinaweza kufikia mafanikio kama yale ambayo yalipatikana mwaka jana?
Mwaka jana kombe nililolikosa ni kombe la Mapinduzi. Nilimwachia tu mtani wangu wachukue. Ila mwaka huu mimi nakusanya vote. Na wakikaa vibaya la Afrika nabeba. Hao wale dunia wakikaa vibaya la Afrika mimi nanyanyua. Mwaka huu yani siachi kitu. Yaani nataka nihakikishe kwamba huyu aliosajili mimi ndo nimesajili, yeye hajasajili.
Ni naye mtani wako, lakini naye anacho cha kuongea kwako.
Aniogopeshi. Huyu kasajili bendi. Yaani huyu tumuite bado Fally Ipupa afundishe muziki. Basi hajasajili.
Wewe watakosema wale wachezaji wa Yanga nani?
Tukumta Fally Ipupa tunaletea magita. Kasajili bendi huyu. Wote wa Kongo, mpira wapi na wapi. Waimbaji, kasajili waimbaji. Mimi nimeleta watu kutoka Senegal, nimeleta watu kutoka Malawi, nimeleta watu kutoka Kongo hapo, umeona? Alafu watu wa aina mbalimbali. Umeona mchanganyiko, timu yangu na mchanganyiko ya mataifa wenye nani, wenye mpira. Senegal wewe bro unaijua Senegal. Unaijua Senegal. Uganda unaijua, si ndio? Malawi hawapo, wameingia AFCON. AFCON wameingia Malawi hapo. Mtoto Peter Banda pale, umeona Banda. Nani Sako, wewe ushakumuona Sako ambaye hajui mpira? Sako katika wachezaji unaojua Sako ambaye hajui mpira ushakumuona? Au Osmani ambaye hajui mpira? Wote wanajua, yani wote wanajua mpira yani. Wote wanajua. Yani ule Osmani Sako ni hatari zaidi, ni hatari. Hatari bro.
Atakimbia mwenyewe tarehe 25 ataona mwenyewe kwamba advertise ataiona.
Kuondoka kwa Miquissone na Chama, hii haiwezi kuiathiri Simba kwa sababu ni wachezaji ambao wana uzoefu kwenye kikosi, lakini pia ni wachezaji ambao tegemezi. Unaionaje hii Simba mpya bila Chama na Rhys Miquissone?
Kuasili kikosi inategemea na mbinu za mwalimu. Na maana mwalimu sasa hivi itabidi atumie mbinu za kutowategemea tena Chama na Miquissone. Ndio maana tukaleta watu ambao wa kuziba zile nafasi, si ndio? Kwa hiyo hilo ni jukumu la mwalimu zaidi, si ndio? Wale ni hatukatai, wale ni key player wa timu, ni key player. Unajua kutoka key player wa timu mpaka approach ya mwalimu kuweka mfumo mwingine ambao utaendana na falsafa yake. Ina maana mwalimu sasa hapo ndo atatuonyesha kwamba ataenda na mfumo gani ili wachezaji kuendana na wachezaji atakaowatumia. Umeona, haita asili, tumeziba mapengo yake. Ina maana tunaingia na falsafa nyingine. Umeona, kama tulikuwa tunatumia pasi ndefu, sasa hivi tunagusa total football. Kila mchezaji aguse mpira. Ndio hivyo.
Na kurudi kwako tena nizungumze na shabiki wa Yanga kidogo kupitia kitu ambacho chote kinaendelea kuhusiana na usajili ambao umefanyika na klabu soka Yanga. Inakuwaje?
Kama kawa vipi?
Mambo vipi?
Fresh ni aje?
Poa poa. Bwana, usajili katika klabu ya Yanga unauzungumziaje kwa upande wako kama washabiki kindakindaki wa Yanga?
Cha kwanza naitwa Albert Makanta, ni mshabiki kindaki ndaki. Nafahamika sana hapa Feri kwa ushabiki wangu katika timu yangu ya Yanga. Maneno huwa ameumbiwa binadamu. Ndugu zangu wanaongea sana, wanafurahi back to back wanaopata katika mafanikio yao. Sikatai, ni timu ambayo imeonyesha mafanikio na imetuamsha kwa upande mwingine. Ila always mashabiki wa Yanga sisi huwa tunaamini sana katika spirit. Timu ambayo ina spirit, timu ambayo inacheza kwa kujituma, timu ambayo hatutegemei mchezaji mmoja mmoja, timu ambayo tunaenda kiufundi, mwalimu kaelekeza vipi ndo wachezaji wanaenda kukifanya. Mfano mzuri ukisema kwenye usajili au wachezaji walioondoka Yanga, sisi ni watu ambao huwa hatujai kupoteza mtu ambaye ni muhimu sana katika kikosi chetu, kwa sababu kwa kila mtu ambaye anacheza pale katika kikosi cha Yanga ni mtu muhimu na anahitajika sana kwenye kikosi. Mfano tumzungumzie Faisal Salum, Fei Toto, mpira kichwa, mpira mguu. Ni mchezaji ambaye anaweza akamanage, akajua pressure ya timu, akajua saizi tunapanda, tunazuia, tunashambulia, tunafanya kitu fulani. Ndio. Sasa kwa wenzangu na kwetu sisi kwa upande wa usajili, kwa upande wetu sisi labda niongee. Nashukuru tumemsajili goalkeeper. Tulikuwa tuna makipa wazuri, of course. Tulikuwa tuna kipa Metacha Mnata, kipa mzuri, Shikalo, Faruk, magolikipa wazuri na ni namba moja tulikuwa tunategemea. Lakini usajili wa huyu kipa mpya ambaye ametokea Mali ni chachu ya moja hapo ya ushindi ambao tunautaka katika season ambayo inakuja. Lakini kwa upande mwingine kwa usajili wa huyu beki Juma Shaban na yenyewe itatuongezea chachu pia. Maana kuna beki mzuri namba 2, lakini kwa vile tumemuongeza beki mwingine namba 2 inafanya ileta motisha kwamba kuna competition katika namba. Kwa hiyo sisi tunasajili wachezaji kwa ajili ya tacticals. Hatusajili wachezaji kwa ajili ya mitandao, hatusajili wachezaji kwa ajili ya kuambia washabiki wanataka kitu fulani. Sisi malengo yetu ni kusajili wachezaji kwa ajili ya game plan, kwamba mchezaji huyu kacheza sana mechi za kimataifa, basi huyu tumpumzishe, huyu hapa aje kucheza kwenye mechi ya ligi. Ndio maana hujaona kama Yanga amefanya usajili ambao ni wa kushtusha sana, wachezaji wengi sana, ni wachezaji ambao ni wachache lakini ambao wanaenda kukava maeneo ambayo ni muhimu ambayo walikuwa na lose katika season iliyopita. Mfano pale katikati kuna kiungo, jina limenitoka, ni Mkongo amesajiliwa. Yule atakuja kusaidiana na Faisal Salum pamoja na Mukoko Tonombe. Mfano mzuri kama ulikuwa unaona back season tulikuwa tunamuona Faisal Salum alikuwa anacheza sana chini. Lakini sasa Faisal Salum anacheza sana juu. Ndio maana hata magoli ana uwezo wa kufunga magoli, ana uwezo wa kuja kurudi kukaba, ana uwezo wa kuja kucheza free pale katikati na timu ikaonekana. Mfano mzuri ni mechi ambayo tulishinda hapo goli moja. Ni Faisal Salum aliweza kumanage pale katikati, alifanya kile kitu ambacho kinawezekana kutoka maelekezo kutoka kwa kocha na akaenda akafanya uwanjani. Wenzangu wa Simba, nimesikia usajili wao, siwezi nikasema ni mbaya, ni mzuri pia. Ila of course unajua msiba akiupata mwenzako furahia wewe. Kuondoka kwa Chama na Miquissone kwangu imenipa kuna amani ya moyo. Unajua mtaani sisi unajua ni watani.
Miquissone, Chama, nadhani wameondoka wote. Nadhani tutakuwa tuna vikosi ambavyo tunaenda kuviangalia kwamba tutakuwa ni kikosi gani kitakuja kuleta ushindani gani. Back to back waliofanya ya season 4 ya kuchukua makombe, season ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, imetuamsha kikweli. Mimi ni mshabiki kindaki ndaki, ni kweli tuko tumelala na hali ya kiuchumi kama ilivyokuwa ya mwanzo, lakini sasa tuko vizuri inshallah. Lakini sidhani kama ile back to back itaendelea. Kwa sababu gani? Kadri ninavyoangalia spirit ya wachezaji, the way wanavyohojiwa, the way wanavyofanya mazoezi, wanavyoumia, yani unajua mchezaji anapoteza mechi anaumia tofauti na mwanzo. Wachezaji wanajua kwamba timu inahitaji kitu fulani, mashabiki wanataka kitu fulani. Kwa sababu gani? Mwanzo tungesema tuna pesa, lakini saizi pesa ipo. Usajili umefanyika, ni usajili wa yani kiakili zaidi, yani ni professional. Sio kama watu wanaitana kama ndugu zangu wanavyofanya hivi, wanaitana watu fulani, wanapeleka hela sehemu fulani, wanachukuana. Sawa?
Nani Simba?
Ndio. Sasa sisi tutachezewa sebene, sijajua sisi tutawachezea wenyewe sebene, sijajua wamesema tumuite Fally Ipupa, sijajua. Lakini kama ndugu mtangazaji, kama unavyojua, always mpira sio maneno. Mpira ni kitu kinachoonekana. Na siku zote mpira ni spirit. Timu ikicheza kwa spirit ni timu ambayo inaweza kupata mafanikio. Naweza nikakupa mfano mzuri, kipindi ambacho Yanga wameyumba. Yanga sijawahi kujua, labda nimesahau. Yanga hajawahi kumaliza kwenye nafasi ya tatu, huwa ni ya kwanza, ya pili. Yaani anakuwa kwanza. Lakini ndugu zangu wakumbuke kipindi ambacho tuliwachukulia Kevin Yondani, walikuwa na hali tete hadi Messi akaondoka akaenda Zanzibar, akaenda nini Azam. Walikuwa hadi mtu alikuwa mshindi wa 4 nakumbuka, hadi mshindi wa 5 kipindi huko wanalegalega. Sasa kwa vile mimi sitegemei. Mimi nategemea, najitegemea mimi kwanza. Cha kwanza ni timu ya Yanga ni shabiki mimi namba 1. Timu ya Yanga ni mchezaji, timu ya Yanga ni kocha, timu ya Yanga ni msemaji, ni kila kitu. Ndugu zangu wasiseme kwamba wameluzi Chama na Miquissone, wameluzi vitu vingi sana. Wameluzi mhamasishaji hawana saizi. Mtu ambaye alikuwa anajitahidi sana, simuongelee vibaya Haji Manara, ni sawa alikuwa na Twitter sisi utopolo na etc. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anaita challenge. Unajua mchezaji anajua mechi fulani nimezingua, na kweli hadi msemaji kaongea tu, basi hii mechi basi tufanye, watu waonyeshe kwamba bwana sisi tumefanya kitu fulani. Sasa yule msemaji wao hayupo. Na sisi tunachukulia ile chance ya kumkosa yule msemaji. Maana ile power hawana. Maana hawa wana power sana kuongea kwenye mitandao, cause wanasapotiana sana kwenye mitandao. Yanga sio mtu wa hivyo. Na ndio maana wakifungwa huwa wanangoa viti. Nadhani anakumbuka mwaka tulimfunga akangoa viti. Alingoa viti ndugu yangu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwezi nikaongelea sana usajili kutokana na timu ya Yanga. Obvious huwa inasajili kutokana na sehemu ambazo zimekosekana, yani mapungufu yameonekana. Mapinduzi Balama tumeona kama injury ya muda mrefu alipata, tukawa tuna ubutu wa washambuliaji mpaka tutakuja kuona wa viungo na wanakuja kushinda. Sasa saa hizi Yanga anavyocheza, zamani Yanga alikuwa anacheza sana mipira cross.
Lakini watu wanasema kwamba Yanga ina tabia ya kubadilisha kikosi kizima. Wewe unazungumzia kwamba wameziba magepu, lakini hii inaonekana kama ni wachezaji wengi wameondoka katika timu ya Yanga. Je, ni magepu gani hayo? Na ikiwa wameondoka wachezaji karibuni 6, wameondoka, hiyo ni kama ni timu imebadilishwa hiyo, imekuja timu mpya.
Hapana, siwezi nikasema kwamba imebadilishwa imekuja timu mpya, hapana. Ujue mchezo wa mpira ni mchezo ambao ni wa akili sana. Ni wa akili, kuna nguvu pia inatumika sometimes, ni wa akili. Na ndio maana mchezo wa mpira sometimes huwa unachezwa nje ya uwanja kama umeshaona. Lakini kama kocha amesharuhusu wachezaji kuondoka, akabadilisha wachezaji wengine akawasajili, it means kwamba ameshajua kwamba timu yangu ina kasoro sehemu fulani na fulani, nirekebishe. Mimi nilikuwa nataka nitolee mfano mmoja alivyoondoka Ngasa. Make Yanga mchezo wao huwa wanatumiaga mawinga, wing backs. Kwa mchezaji wanaenda wanatia cross. Mchezaji anaenda anatia cross. Kama kweli umeifuatilia Yanga sasa hivi wanacheza moja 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 paka golini, na mipira mingi ambayo Yanga wanafunga sasa hizi ni penetration pass ambayo tulikuwa tumeimiss takriban miaka 4 5 iliyopita. Sisi tulikuwa tunategemea sana mipira ya cross, mipira iliyokufa, kona, penalty, magoli ndio yalikuwa magoli yetu. Lakini ule ushindi kama wenzetu walikuwa wanaufanya kwamba labda hapa Miquissone, Chama, Morrison nini na nini goli. Sisi tulikuwa hatuna, sisi tulikuwa tunategemea cross kama hivyo. Sasa tulikuwa tuna ubutu wa nani namba 9. Sasa always kama una butu, kama una namba 9 butu, unatakiwa utegemee nini? Viungo. Kwa hiyo nadhani kocha wa sasa hivi alichokiona kwamba Why Yanga saizi ana kama hujafuatilia kwamba Yanga hajahangaika sana kuenda kutafuta labda mshambuliaji, kaja akamrudisha yule yule Makambo.
Ngoja kwanza hapa. Watu wa Simba wanasema Yanga imesajili wazee. Yaani wachezaji ambao wana umri mkubwa, afu Simba amesajili wadogo wadogo. Hii kama shabiki wa Yanga unaipokeaje sasa ukiwa mtaani na ukisikia hizo kauli?
Unajua kama mwanzo nilivyoanza kukwambia kwamba maneno ameumbiwa binadamu.
Ukiwaangalia wale ambao wamekuja Yanga kwa upande wako unaona ni wazee kweli
Hapana, yani mpira wa miguu haupo hivyo. Na ukiangalia mchezaji ukisema ana umri mkubwa, ndugu zangu naweza nikawakumbusha pia. Kuna mchezaji mmoja alikuwa ni kama baba yao vile, wakimuhitaji muda wote, wakimja hadi vibwebwe wanambebea pale airport. Nadhani ni Okwi, Emmanuel Okwi. Yule umri umeenda sana. Hata huyu beki namba 4 wao, namba 5, I mean nini, Onyango ni mtu mzima sana.
Onyango.
Beki namba 4 wao na nani yule naye pia mtu mzima. Mchezaji wa katikati Nyoni naye mtu mzima, John Bocco naye mtu mzima. Wachezaji wengi pale ni watu wazima. Sasa akisema kwamba tuanze kuangalia umri kwamba tumesajili wachezaji ambao ni mpira, ujue ni akili nilivyokuambia. Mchezaji mzoefu ni tofauti na mchezaji ambaye ni anachipukia. Mfano mzuri ambao naweza nikakwambia, kuna maamuzi ya kiutu uzima yanatakiwa yafanyike ambao maybe labda kama Yanga alikuwa anayakosa, kwamba finisher nani, anaye finish nani, kitu kama hicho tukopo hatuna. Makambo nadhani unamjua ndugu zangu, amefunika sana kwao na amefunika sana kwa wapinzani wengine na ametusaidia.
Kwetu hajafunika.
Sasa hajafunika kivipi?
Hajafunika Makambo kwetu. Hajafunika. Kwani Makambo kaondoka hapa kama nani? Mfungaji bora alikuwa nani? Kipindi anatoka Makambo. Makambo hajaifunga Simba. Makambo hajaifunga Simba. Umeona Makambo kafunga hao wale timu nyingine. Makambo anaondoka Yanga hadi anarudi mfungaji bora Meddie Kagere Terminator. Umeona hajatufunika si Makambo. Umeona?
Mbona mnazungumzia sana usajili wa Yanga kuhusu wachezaji ambao wamewachukua? Wengine wanasema wana umri mkubwa.
Sisi lazima tuzungumzie usajili wa Yanga kwa sababu sisi wakati tunasajili msimu uliopita, wao ndo walianza propaganda kwamba bwana nyinyi mmeleta mababu, mmeleta wazee, mmeleta nini? Kaambia sasa sisi tumeleta wazee. Ndio maana nikakwambia tangia mwanzo sisi hatusajili, wanaosajili ndugu zetu. Sisi tunafanya nini? Maboresho. Ndio maana hata wachezaji tuliosajili msimu huu hana mtu mwenye miaka 30. Hakuna. Ina maana hao ni maboresho. Peter Banda miaka 20, huyo Sako miaka 24, huyo Mkongo, huyo Enonga miaka 27. Umeona tumefanya nini? Maboresho. Na tumeleta vijana wana kasi, wanacheza kama Waholanzi wale.
Unajua ngoma ya mtoto
Toto football, toto football, toto football.
ngoma ya mtoto unajua ikeshi.
Ngoma mtoto haikeshi.
Ngoma ya mtoto kamwe haikeshi. Unajua Yanga sawa walikuwa na timu sana vijana, ila walikuwa wanawachelewesha. Wamekuja kuleta watu wazima kwa ajili ya kufanya maamuzi. Maamuzi yapi? Ile back to back ya makombe manne msimu minne mfululizo tunataka tuistopishe kwanza. Kwanza tuna Champions League ambao tunataka wachezaji ambao ni professional players ambao wanajua nini ya kucheza, mind game yao, hawana pressure na timu. Unajua kuna mshangiliaji na mshabiki. Ndugu yangu ni mshangiliaji mzuri sana. Sawa. Angalia timu, huyu ndugu yangu timu yake ikifungwa huwa anatukana sana. Ofisi yake ile pale huwa anafunga. Mimi namwambiaga ndugu yangu mpira siku zote ni akili. Tuashumu labda anavyosema umri sijui nini. Goli alilofunga Morris, alilofunga Miquissone ile la faulo la Azam ile pale. Ile ndo maana ya akili ya mtu mzima, mtu ambaye ana experience na game ngumu kama zile. Aliyefanya maamuzi ya kuchukua mpira haraka akatoa pasi, goli refa akaruhusu. Sasa kikosi kama ambacho anacho Yanga.
Nani Saido hawezi.
Tuashumu saizi yani anakutana na Simba tarehe 25 nadhani. Sawa? Nadhani pale ndo itajulikana kwamba Yanga kasajili waimba ndombolo ambao wakimleta Fally Ipupa anaimba au Yanga amesajili wachezaji. Siku zote mashabiki wa Yanga huwa hatuongei sana. Sisi tunaongea kwa fact. Sisi tunawaamini makocha wetu, tunawaamini viongozi wetu, kitu ambacho wanakifanya sisi tunakiamini. Na ndio maana hata siku moja hujawahi kuona mshabiki wa Yanga analalamika kwa kushutumu. Hapana. Sisi tunakubaliana na hali ambayo tunayo.
Ila mpira ndo utaongea. Always football is talking.
Bwana mzee wa Simba.
Anayekubali, yaani siku zote anayekubali kwamba yeye ni dhaifu. Umeona, ndio maana huwezi kuongea.
Mimi sio dhaifu.
Ni dhaifu, ndio maana kwamba sisi hatuongei, tushakubali kwamba ndio maana tumefanya nini? Tumefanya usajili wao.
Kwa hiyo nataka useme kwamba Yanga wana wasiwasi na usajili wao waliofanya sasa mashabiki.
Wana wasiwasi. Wana wasiwasi. Wewe utaendaje kuhamisha AS Vita ukaleta Bongo?
Sikiliza. Nakwambia hivi, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Kama
Nakwambia hivi, hii sio Yanga ya vigelegele. Hii ni Yanga ya vuvu. Hii ni Yanga ya subiri kwanza.
umeona bro?
Hii ni Yanga ya mbuzi. Sisi Yanga tunakela, tunalia kama mbu. Tunakela.
Umesikia blaza? Umesikia blaza? Ninakwambia hao wana pressure kwa sababu gani? Mpira ni chemistry siku zote. Yaani mpira ni muunganiko. Ndio maana hao wakaona tukaihamisha AS Vita.
Wewe una pressure.
Umesikia? Tukaihamisha AS Vita kule. Tuilete wapi? Tanzania. Wakiamini kwamba waingie direct kwamba bwana mfumo wa AS Vita ile, na nampa taarifa AS Vita msimu tumepiga nje ndani. AS Vita tumepiga nje ndani.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie.
Na umesikia? Na AS Vita ndio imekuja Yanga. Nimepiga kwao moja, hapa nimepiga nne. Na akaya akijua kwamba ile AS Vita ile tumepiga mara mbili, na yeye kaenda kusajili AS Vita.
Kwa hiyo ndio niambie hata
Kaihamisha, yani kachukua AS Vita, wewe Bangala AS Vita. Sijui nani huyo
Juma.
Juma Shabani AS Vita. Sijui nani huyo AS Vita. Nini? Ana pressure. Ana pressure. Tengeneza kikosi. Wewe na mwalimu mzuri. Sasa hapo ndo mimi nataka nimhakikishie. Yes anasema Chama kwamba kuondoka Chama na Miquissone kwamba tutafeli. Sasa yule profesa, yule ni profesa. Maprofesa wanafundisha vyuo vikuu. Na cheo cha profesa ni kikubwa. Yule profesa Gomez, DD Gomez ndo anataka kuthibitisha kwamba yule ni profesa, hao wengine ni walimu.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie.
Umesikia? Ni walimu kwamba umesikia?
Ngoja nikwambie.
Subiri kwanza.
Huyu hapa, subiri kwanza, subiri kwanza. Huyu hapa nimemwacha ameongea sana na nimemsikiliza. Sawa? Huyu hapa nimemwacha ameongea sana na nimemsikiliza. Mimi nakwambia hivi, sawa? Sisi tumesajili ndombolo. Yes, kasajili usajili mzuri, sawa? Tuna namba moja. Kipa namba moja Mali. Nakumbuka Mali wamecheza kombe la dunia wale. Sawa? Yule ndo captain wao alikuwa.
Ya vijana.
Sawa, kombe la dunia mchezaji wako gani amecheza kombe la dunia?
Sako.
Nani?
Sako.
Sako. Mwaka gani?
Sako.
Mwaka gani?
Huo huo mwaka wa kipa wenu waliokuwepo huo ndio mwaka huo.
Mchezaji gani amecheza ligi ya Ufaransa? Nani? Sinaongea maprofesa.
Wewe mchezaji aliyofaa sana.
Huo unaongelea maprofesa.
Nani?
Mpira wa miguu hauhitaji profesa, hauhitaji PhD, hauhitaji. Mpira wa miguu sawa ni spirit. Sawa. Huyu si amesema na kikosi bora. Mimi kwangu ni utopolo, sawa. Yanga na utopolo, sijui anaona Wakongo, anaona nini, ataona Makambo yule pale ametokea AS Vita. Makambo katokea Vita.
Ndo wale wale tu, si Mkongo.
Kipa katokea Vita. Subiri. Kipa katokea Vita.
Katoka Mali, Mali.
Katoka Mali.
Mali ndio.
Kwa hiyo sisi tukisajili wa Kongo waimba ndombolo. Wewe ukisajili wa Kongo walima nini?
Ndombolo.
Wachimba madini au waokota mitutu?
Mtu mcheza mpira.
Mcheza mpira, sisi wale waimba ndombolo.
Mcheza mpira. Mimi nimesajili, yaani ukiona Mkongo kaja Simba. Ukiona Mkongo bro kaja Simba, huyo katumwa kazi. Namtajia Mkongo, namtajia Mkongo ambaye amekuja Simba, Patrick Mutesa Mafisango.
Tumwa kazi.
Papi Mkongo yule. Shughuli yake unaijua. Shughuli yake Zehenimo Mushimba Mugalu. Mechi 16 goli 15.
Wewe Mukoko unamuonaje kwanza? Mukoko unamuonaje?
Mbona?
Tonombe.
Subiri kwanza mimi nizungumzie.
Tonombe unamuonaje? Tuisila Kisinda unamuonaje?
Tusila mimi naona yule angeshiriki mbio za riadha tu kama Usain Bolt.
Mbio za riadha. Sasa ndugu yangu, wewe nikwambie. Sawa? Unajua hawa ndugu zangu back to back nawapa maneno mengi, sawa? Mimi siwezi nikaongea sana. Ila mimi nachotaka kumwambia tarehe 25 tutakutana Taifa, sawa? Ndugu yangu wewe shahidi. Baada ya tarehe 25
Kwa hiyo umekubali kupoa. Tusubiri tarehe 25.
mimi siwezi nikakubali kupoa kwa huyu. Sawa, mimi nikubali kupoa kwa huyu anaendeshwa na nani? Na mtu mmoja, timu inaendeshwa na mtu mmoja, ni timu hii.
Mimi
Subiri kwanza, subiri kwanza.
subiri kwanza.
Wewe ushagaona timu inaendeshwa na mtu mmoja?
PSG inaendeshwa na watu wangapi?
Subiri kwanza wewe.
PSG.
Wewe ushagaona timu inaendeshwa na timu mmoja?
Au Mazembe anaendeshwa na watu wangapi? Mazembe anaendeshwa na watu wangapi? Si Katumbi.
Katumbi ndo anasajili Katumbi.
Sasa haya, yule Mamelodi inaendeshwa na watu wangapi? Motsepe yule pale akakaa rais wa Kafu, kamkabidhi nani? Mwanae timu. Ushanisoma?
Sikiliza, huyo huyo bosi, huyo huyo tajiri, huyo huyo anunue kikosi cha wachezaji, huyo huyo atambulishe, huyo huyo achambane na watu kwenye mitandao, huyo ndo msemaji wa timu.
Tajiri.
Bosi kichefuchefu, tajiri Mswahili, tajiri gani Mswahili? Tajiri anaongea na washabiki kwenye mitandao ya kijamii. Kuna tajiri pale? Pale huna tajiri. Hao wote Waswahili. Tajiri Mswahili, mashabiki Waswahili, kasoro wachezaji kidogo Mwenyezi Mungu amejalia.
Umesikia bro, umesikia, sikia blaza, sikia.
Hao wote Waswahili. Ngoja nikwambie. Msemaji wao alikuwa Mswahili. Bosi wao Mswahili, mshabiki atashindwa kuwa Mswahili. Sisi wazungu.
Sikia.
Yanga ya Ulaya.
Hakuna maneno mengi. Ndio maana subiri kwanza. Cha kwanza ambacho mimi nataka nimwambie huyu, mimi sina maneno mengi. Angalia hii jezi na hii. Ipi original ipi fake? Angalia hata quality. Quality ya jezi.
Original.
Hullsport.
This
Hii ni GSM. Sawa.
GSM kampuni gani sasa?
GSM. Sawa, hii ni Hullsport.
Inatengeneza jezi.
Sasa wewe
Sikiliza kwanza, nani anakuambia Yanga ya Ulaya?
Yanga Ulaya ipi?
hii Yanga Ulaya
Yanga Ulaya ipi? Wameenda, yani ukiamini kwamba nikwambie hawa akili zao ndogo pamoja na uongozi wao. Engineer ndo scout. Engineer ndo mkurugenzi pale Yanga. Engineer ndo anatoa hela kusajili. Engineer wewe sasa wana tajiri mmoja. Haya, timu lazima wana scouting. Si ndio? Ilikuwa scout. Umeona Babla? Ule Mkolombia. Colombia yule ana akili nyingi sana, watu wa Amerika Kusini huko. Usajili wake scouting, ndio maana tumesajili, ndio maana kikosi cha Simba.
ana professional gani ya mpira yule?
Subiri sasa. Yule ni mtendaji.
Mtendaji ana professional gani ya mpira yule? Yule kapachikwa pale.
Umesikia? Umesikia yule mtendaji yule aingie uwanjani kucheza. Umesikia? Yule mnataka nini? Tunataka hiki. Ana yule mtu wa mipango. Ushanisoma?
Ngoja nikwambie ndugu yangu.
Na tusubiri nikwambie, nimalizie sasa.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie.
Subiri nimalizie. Subiri.
Huyu hapa.
Sasa Hersi njiani Hersi, yeye ni nani Yanga? Scout yeye. Kwa sababu unashangaa yeye kaenda Morocco, kaenda Congo, kaenda sijui wapi, kaenda unini? Unahangaika nini? Sajili scouting, leta waape, mpe hela akulete wachezaji. Wewe kama wewe utajiri una hela unaenda huko na kopesha wachezaji.
Kwa hiyo utakuwa kwamba Yanga hawana scout. Hawakutafuta wachezaji.
Watoe wapi?
Aha, hakuna scout.
Watoe scout watoe wapi?
Ndugu yangu nisikilize.
Watoe scout wapi?
Sawa. Mimi sina scout. Yeye ana scout, babla mzuri, kaenda kusoma Uingereza sijui Ufaransa kwenda kusomea uscout. Sawa, inshallah maneno yote nimeyapokea.
Kaajiri yule, kaajiri mtendaji.
Tajiri, sawa. Tajiri sawa, mtendaji sawa.
Kaajiri.
Mimi sina scout, mimi sina kitu chochote. Sasa mimi nataka nimuulize hivi.
Kuna maneno nayasikia pia.
Aha.
Yaani kukosa scout ndio imefanya mkachukua wachezaji wote AC.
Sasa sikiliza, ndo nataka nikujibu.
Ndo si ndio? Umeona sasa?
Mbona simple tu, jibu hilo simple.
Sasa
Yeye ndio si scout babla. Kaenda kumchukua, kaenda kumchukua huyo nani huyo?
So scout Babla, kaajiri ma scout, so scout yule Babla ni mtendaji. Uelewa?
Mtenda afisa.
Mbona kitu chako kigumu? Yule ni mtendaji. Si ndio?
So scout.
Yule mtendaji.
Sasa kazi ya scout anaifanyia kama nani?
Umeona? Yupo scouting wa Simba. Yupo scouting wa Simba. Si ndio? Yule ni mtendaji. Ndio maana umeona kachili, katulia. Alivyomaliza hapo akaposti, akasema usajili umeenda kwa nini? Mafanikio. Angekuwa na scouting yule engineer alikopeshwa wale wachezaji wawili, akaona mimi wote nende Vitali pale. Ndio maana unaunda urafiki. Yaani mimi na AC Vitali marafiki.